Tumetimuliwa kwa sababu licha ya kwamba hatukuwa kwenye kiwango bora, lakini pia ni kama ilikuwa ni mechi ya kimkakati hivi kwamba lazima timu moja ya Zanzibar ibaki. Maamuzi yalikuwa yakifanyika mwishoni, hatuwezi kuingilia kwa sababu ni kamati zipo zitafanyia kazi yake, lakini haikuwa sawa. Ila tunawapongeza Mlandege, wamekuwa na nidhamu, wamepata matokeo mazuri na naona kama wamelipa kisasi kwa sababu tuliwatoa kwenye mapinduzi, wametutoa kwenye muungano. Yeah.
Msemaji, ni kama golikipa wenu Abbas hana kumbukumbu nzuri na michuano hii. Msimu uliopita yeye aliotolewa kwa mikwaju ya penalty, msimu huu tena mapema kabisa anaondoka.
Sasa ukimlaumu kipa peke yake, hakuwa anacheza kipa uwanjani peke yake. Wamecheza wachezaji 11. Kwa hiyo kama ni responsibility ni ya wachezaji wote uwanjani. Ukimlaumu mchezaji mmoja au wawili utakuwa unamkosea. Ni makosa ambayo amefanya na wachezaji wote na ndio maana yametupelekea kuondolewa kwenye mashindano. Kwa hiyo lawama inaenda kwa wachezaji wote.
Kocha alituambia kasafiri, leo tumemuona pale ameanza kazi vibaya.
Yeah, alikuwa amesafiri ameingia leo jioni mchana. Yote kwa yote ni matokeo ya mpira, tunayapokea na tunaenda kujipanga kwa ajili ya mechi za ligi kuu pamoja na michuano ya CRDB Federation Cup. Japo najua waliofurahi leo sio Mlandege. Yaani kuna timu leo imefurahi kweli kweli Singida kuondolewa mapema. Na nimeona jukwaani wanashangilia. Walikuwa wanajua tungevuka kwenda nusu fainali pangewaka moto hapa. Lakini wanajijua
Simba
Simba au Mafunzo?
mafunzo. Ya, kwa hiyo tunawatakia kila laheri ambao wamebaki. Muhimu ili kombe lisibaki Zanzibar, lije nyumbani Tanzania bara, na yote ambaye atafika fainali aiwakilishe Tanzania bara kulileta kombe nyumbani.
Mwalimu amewatoa wachezaji tegemezi hasa wa Singida Black Stars dakika za mwanzoni za kipindi cha pili. Ni kwamba alikuwa anataka muda kuwapa muda na wachezaji wengine awaone vizuri kwa sababu ni mgeni.
Ya, nadhani moja ya kosa ambalo limetugharimu ni hilo. Leo kocha amepanga wachezaji wengi ambao hawapati nafasi. Lengo lake lilikuwa ni kujaribu kuwapa nafasi wachezaji, kuwaangalia vizuri, lakini bahati mbaya sana mpango wake haukulipa kwa sababu wale ambao walikuwa wakipata nafasi leo wamepata, lakini hawakuwa kwenye kiwango bora, imetugharimu. Laiti kama mwalimu angeamini sana wachezaji wake wale wale wa kikosi cha kwanza, pengine leo hii tungevuka kwenda hatua ya nusu fainali. Lakini tunakubali mwalimu alikuwa na nia nzuri, lakini haikumlipa. Basi amepata funzo na yeye na tunaenda kujipanga kwa ajili ya mashindano yanayokuja.
Mimi natamani kujua kufuatia matokeo ambayo sio ya kuridhisha kwenye ligi, tuliona taarifa ya kupunguza asilimia za mshahara. Imeishia hatua ya mwanzoni kabisa. Kuna lolote ambalo litaenda kutokea kwenye mishahara ya wachezaji?
Hapana, hapana, hata uongozi haufikirii hilo. Haya ni mashindano ambayo tunaheshimu sana, lakini si mashindano ambayo yatafanya tuanze kuchukua hatua ambazo tumechukua huko nyuma. Bado tunaamini wachezaji wetu. Kama nilivyosema, mwalimu leo amekuwa anajaribu wachezaji ambao wapate nafasi. Kwa hiyo huwezi sasa itakuwa kama tunakomoana sasa na wachezaji wetu. Sisi tunapochukua hatua hatuna lengo la kuwaonea wachezaji. Kwa mechi hizi za mashindano haya, hapana, hapana, hakuna kitu kama hicho. Nakumbuka hii ni mechi ya knockout. Kwa ni knockout, tumefanya mistake, tumeondolewa kwenye mashindano.
Boti ya saa ngapi kesho?
Hata sijui mwenzangu.
Sawa, kwa kile ambacho ulizungumza kwa siku ya jana kuhusiana na mchambuzi Wilson Oruma, kampuni yake ambayo imemwajiri TVE imetoka hadharani na kuomba radhi kwa kile ambacho alikizungumza. Una maoni gani kuhusiana na hicho?
Sijapata taarifa. Mimi nilikuwa niko busy na mechi yetu leo. Sijajua kinachoendelea mitandaoni, sijaona kwenye vyombo vya habari. Na mimi sio msemaji wa Wilson Oruma. Kwa hiyo hayo mengine yaita na taasisi yake yanamhusu mwenyewe. Mimi focus yangu ni kwenye timu yetu. Yale ambayo tumeshayazungumza mimi nilishamaliza. Sina interest ya kuendelea na jambo hilo.